Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia kwa nini unakimbiwa na wanawake na kwa nini wewe ni mhanga hasa wa kutoweza kukubalika mbele ya wanawake. Unashangaa huyu unampata lakini siku mbili tatu ameshaondoka. Yawezekana kumbe chanzo yawezekana kiwe ni wewe au chanzo ni yule ambaye unampata. Sasa huwa kuna balance kati ya pande mbili. Yawezekana kuna baadhi ya makosa unaanzisha wewe, lakini makosa mengine basi yanatoka kwa yule mpenzi ambaye anakukimbia. Kwa hiyo sasa yafuatayo ni mambo ambayo wewe mwanaume huenda ndo chanzo cha wewe kukimbiwa na wanawake, chanzo cha wewe kuonekana haufai na ukadhalilika mtaa mzima. Sasa hii hali fulani ikishatokea kwenye maisha yako, unaanza kuhisi sasa hapa uchawi umevuka mipaka. Sasa hapa kama ni mambo ya ajabu yanaendelea kwa siri kwenye maisha yangu, na wenda sasa hivi nisimpate mpenzi kabisa. Lakini nataka nikupe uhakika kwamba una uwezo wa kurudi upya, ukawa na spidi mpya na ukafanikisha kwenye mahusiano. Ila kwanza yaelewe haya mambo, yafanyie kazi, yachunguze, yakabili, ndo hapo sasa maisha yako yaanze kwenda sawia, mahusiano yako yaende sawia, njia zako za kupata wanawake warembo ziende sawia. Sasa twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Zifuatazo ndo sababu kuu nne ambazo huenda ndo chanzo. Sababu ya kwanza, unashangaa yule mwanamke uliompata basi ana watu wengi wa kumsaidia. Sasa wewe anapokupata huoneshi ile kama una overtake kwenye msaada, hutaki kumhudumia ile ipasavyo, na basi hana yeni, unakuta ni mwanamke ambaye yuko huru, yeye hana shida shida za ajabu ajabu, hana kuhitaji kutegemea tegemea wanaume. Sasa ukishamuona huyo, jua sasa huyo ni ngumu sana kuweza kumhendo, na wewe usipokuwa makini atakukimbia, kwa sababu inawezekana either ametengeneza system au cycle ya wanaume wako wanampa huduma. Kama ni bodaboda, kuna wabodaboda wa kumpa hela fulani ya matumizi wapo, wa kumwenda hospitali wapo, wa kumsuka nywele wapo, wa kunini. Kwa unashangaa huduma. Na kama sio mtu wa tabia za vile, make sio wote, unashangaa sasa yeye familia yake inajiweza au wazazi wake wanajiweza au ndugu zake wanajiweza na wanampa support. Sasa ukiona hivyo, jua ni rahisi sana wewe mwanaume kukimbiwa usipokuwa makini. Lakini jambo la pili ambalo huwa linasababisha wanaume wengi wanakimbiwa na wapenzi wao ambao unakuta wanawapenda, wanaoza kwa ajili yao, lakini sasa ndo namna, hamna jinsi. Unashangaa sasa kumbe unakuta walishawahi wale watu kuchepuka. Unakuta ni mwanamke lakini yeye ishu ya kuchepuka, ishu ya kutoka nje ya mahusiano, ishu ya kuwa na wapenzi zaidi ya moja kwake ni jambo la kawaida. Kwa unapoonesha hali fulani ya kumng'ang'aniza, kutaka kumng'ang'ania, basi anaamua akimbie kwa sababu anahisi utamnyima uhuru, utamnyima focus na utambanabana. Sasa kwa nini kujibanabana? Ndio maana hata mtaani tu utashangaa wapo wanawake ambao wao wanafanya mapenzi na kila mwanaume na hata siku moja hakuna mwanaume anaweza amuoe, kwa sababu unakuta wao ndo hawataki kuolewa kwa sababu wanahisi watanyimwa uhuru. Sasa ukikumbana na huyu mwanamke wa sampuli hii kwenye mahusiano, unapoingia naye kwenye mahusiano, tegemea kukimbiwa. Lakini jambo la tatu ambalo huenda ndo chanzo hususan cha ambacho huwa kinasababisha wewe unakimbiwa kimbiwa tu na wanawake, unashangaa unakuwa unawapuuzia alafu hauwakubali kabisa, haumuoneshi ile thamani ya mwanamke. Sasa ukiwa ni mtu ambaye huoneshi thamani kwa yule mwenzi wako, jua utakimbiwa, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda adharaulike, aonewe, adhulumiwe haki yake na aonekane si wa thamani kwenye maisha yako. Inawezekana ndo anakupikia, anakufanyia kila kitu, anakuhudumia, lakini huoneshi ile thamani ya mwanamke. Sasa usipokuwa ni hivyo, basi utakimbiwa na kila mwanamke, uhisi umerogwa, una mikosi, kumbe wewe ndo chanzo cha hiyo mikosi. Lakini jambo la nne ambalo huwa linasababisha unakimbiwa sana, unashangaa unakwepesha macho. Huwezi ukamwangalia mwanamke usoni mkiwa mnaongea. Kumbuka, indicator mojawapo au ishara mojawapo kubwa kwa wanaume ambayo itaweza kusababisha udominate, umiliki mwanamke ni kuwa na nguvu kwenye macho ya kuangalia, hususan kuangalia usoni. Unapomwangalia usoni, rahisi sana kumjua nini mtu anawaza, analenga nini na kumteka akili. Sasa ukiwa ni Kwepesha macho. Unapokwepesha macho inaonyesha kwamba wewe hujiamini, sio jasiri, alafu sio mwaminifu. Kujifunza hichi kitu, jua namna ya kuchezesha macho yako vizuri. Sisemi kwamba umwangalie mtu kwa kumshangaa na kuduaa, hapana, ila unamwangalia kwa staili fulani ya kuhitaji kupata information, kuhitaji kutaka kujua kitu kutoka kwa, kuhitaji kujifunza au kumwelewa na kumpa thamani na kutambua uwepo wa mtu kwa kumwangalia usoni. Ukiweza kuzingatia matumizi sahihi ya macho yako ili upate chochote hapa duniani, ni rahisi sana kufanikiwa kwenye mahusiano na hautokimbiwa, hutosalitiwa wala hutodhulumiwa na mwanamke yeyote. Na hii ndio itakuwa ni tiketi yako kung'aa, kushine na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Asante sana.